Hello wawekezaji, karibu tena kwenye series yetu nyingine ya PFH Webinar Series. Hii ni series za bure kabisa ambazo wewe mwekezaji unaweza kuja kujifunza. Huwa tunafanya kila baada ya wiki 2, so karibuni sana. Tujulishe kama wewe ni mwekezaji hapo kwenye chat. Kama umewahi kuwekeza, ni changamoto gani umewahi kukumbana nayo ambayo labda haijawahi kuwa sorted, yani hujawahi kusolviwa kupata solution yoyote na unatamani ujue uende wapi na ufanyeje. Au inawezekana umewahi kuwekeza ukakata tamaa ikaishia hivyo, au changamoto yoyote ile ya uwekezaji ambayo umekumbana nayo. Please share na sisi kama wewe ni mwekezaji na kama kuna changamoto yoyote, please share na sisi hapo kwenye chat. So welcome to our webinar series. Na kabla tujaendelea, ningependa kuona chati zenu wawekezaji. Tutatumia chat zaidi kufanya mawasiliano na tutamkaribisha mgeni wetu hapo mbeleni. Kabla ya sijafanya introduction, nitamkaribisha baadaye baada ya kufanya introduction. Lakini baada ya introduction, kama utakuwa na mawazo yoyote, maoni yoyote, kitu chochote kile, tutatumia hii chat box. Kwa hiyo kama una chochote kile, please share na mimi hapa nitasoma na kitaweza kumfikia mwezeshaji wetu. So kabla tujaendelea, ningependa kwa wale wageni, ningependa niwafahamishe kidogo kwamba Personal Finance Hub ni nini, na leo tunaenda kujifunza, kabla ya yote, tunaenda kujifunza kuhusu Baraza la Rufaa la Masoko ya Mitaji Tanzania CMT, Capital Market Tribunal hapa Tanzania. Tunaenda kujifunza ni nini haswa, kazi yake ni nini, majukumu yake, na nimekuwa nafuatilia inasema jua haki zako kama mwekezaji ili uweze kujua kwamba uko salama, hauko peke yako. Ukikwama kuna sehemu ambayo unaweza ukakimbilia. Inawezekana broker kuna vitu labda amepishana, kuna haki zako zimepelekwa pembeni au umeenda DSE hawajakusikiliza, ufanyeje? Unajiuliza sasa hapa, where should I go? So leo tutakuwa na Dr. Martin Kolikoli, yeye ni Registrar Capital Market Tribunal na ataweza kutufahamisha kwa zaidi. So kwenye hii program kwa hapa Personal Finance Hub, kwanza Personal Finance Hub ni nini au ni taasisi inayojihusisha na nini? Hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na utoaji wa elimu ya fedha na uwekezaji na maendeleo binafsi, ujasiriamali pia. Kwa hiyo hayo yote yanatolewa kupitia mafunzo mbalimbali, lakini pia tuna program au kozi fupi fupi ambazo ziko katika kulenga kuhakikisha kwamba wewe unaweza kupata au kufikia maendeleo yako binafsi ambayo unayatamani. Tunakuguide, tunakusupport kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, na mwezi huu tuna program mbili ambazo ningependa kushare na wewe. Kwanza tuna Pre-Retirement Planning Program. Hii ni program ya wiki 12 ambayo inaanza tarehe 27 Septemba kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 11 and then inaishia tarehe 13 Disemba. Ni kozi ya wiki 12 ambayo imejikita katika maeneo makuu manne: wealth creation, wealth management, wealth preservation and wealth protection. I can all say kwamba hii ni program ya ni 360 of financial management. Itafungua macho au itakupa clarity kwenye your present life, lakini pia tutakusupport with guiding tools, lakini zaidi ya yote ndani ya hizo miezi 3 utaweza kupata manufaa mengi sana mengi, lakini zaidi ya yote tutakupa assignments ambazo ni practical to your real life finances. Kwa hiyo karibuni sana, it's more than a training, it's more of a coaching program. Kwa hiyo karibuni na haujachelewa. Ada yetu ni 695,000, lakini pia unaweza ukalipa kwa installment, na kama unaona installment hii 347,500 ni labda ni a little bit maybe bigger kutokana na plan zako za kifedha, unaweza kutufikia na tuka plan according to your budget na ukaweza kumaliza within time.
So karibuni sana, lakini zaidi ya yote sisi tunafundisha generation zote kuanzia watoto mpaka watu wazima, lakini pia tunafundisha hadi kwenye corporate. If you are looking for a financial well-being, I mean financial wellness training, we are your partners. Kwa karibuni sana, na hizi ni some of the reviews za watu ambao wameshiriki pre-retirement, lakini zaidi ya yote ukitaka kuona zaidi reviews unaweza kwenda kwenye website yetu www.personalfinancehub.co.tz, utaweza kuona so many reviews na karibu sana and yeah, lakini the next one tuna program ya watoto wa miaka, I mean, wa darasa la saba, edition ya standard 7. Hii program inaitwa Financial Literacy for Teens, lakini tume specify specific for standard 7 this time ili kuweza kuwa empower with knowledge ili pia waanze kujifunza mapema. Si tuna usemi wetu unaosema catch them young. Ukiwakamata mapema watoto ukawapa elimu bora, baadaye hawatokuja kupata changamoto za kifedha, kuingia kwenye madeni ambayo sio ya lazima au sio yasiyo na msingi. Kwa hiyo karibuni sana, na zaidi ya yote tutengeneze generation ambayo itakuwa financially literate. Without further ado, naomba sasa nimkaribishe Dr. Kolikoli, please unmute. Na kabla sijaendelea, oh yeah, are you on Dr. Kolikoli?
Yes, nipo.
Basi mimi nikukaribishe sana kwenye webinar yetu. Sasa nikuachie rasmi uwanja, karibu utajitambulisha, lakini nianze labda, yes, jitambulishe kwanza and then nitafungua kwa swali and then unaweza ukaendelea.
Asante. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Daktari Martin Kolikoli, ni msajili wa Baraza la Masoko ya Mitaji, baraza ambalo lina full mandates kama Mahakama Kuu, ambapo tunasimamia migogoro yote inayohusiana kwenye sekta ya masoko ya mitaji na dhamana, na niko tayari kwa ajili ya hii presentation na hii fursa ya kutoa elimu sana baraza. Lakini pia kitaaluma mimi ni wakili, lakini pia kwenye masomo ni daktari, lakini pia na masters mbili, moja ikiwa kwenye masuala ya kodi, nyingine ikiwa kwenye masuala ya mikataba ya kimataifa, lakini pia ina qualifications za audit za kodi, lakini pia I'm a certified project financing analyst. Kwa hayo mafupi, naomba nikuachie pia uendelee ili tuone tunaendelea modality gani. Asante.
Asante sana kwa introduction nzuri. Nafikiri hapa naona tayari wawekezaji wana maswali mengi. Tuna changamoto nyingi sana sisi kama wawekezaji au kama wawekezaji ambao wako hapa na naomba wawekezaji mweze kuanza kuandika. Naona mmeshaanza kuandika, ila naomba na encourage muendelee kuuliza maswali. Changamoto kubwa watu wengi ambao tunaipitia kubwa, labda niiseme in general, ni wawekezaji wengi kwa kupitia brokers hawapati huduma sahihi. Let's say mtu amefungua account, CDS account yake, ameanza kuwekeza, amekwama, hajui afanye nini, hajui, amemtafuta labda broker, broker akapokea simu au akamjibu kwenye WhatsApp and then kumpa ule mwendelezo feedback na kuweza kupata solution mwisho wa siku. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo naiona, na nafikiri katika webinar nyingi sana nikiwaalika wageni ambao wanahusiana na mambo ya masoko ya mitaji na dhamana nani hilo hiyo ndo inakuwaga changamoto kubwa sana wasikilizaji wakiwa wanaiongelea. Sasa hatujui tufanyeje na nani anahusika haswa kuwasimamia our brokers na kuhakikisha kwamba labda yule mwekezaji aweze kupata huduma bora ya mawasiliano na kuweza kupata solution. So sijajua kama hiyo ni upande wako, lakini zaidi ya yote labda niende direct kwenye hilo swala lingine, labda CMT ni nini, majukumu yake ni nini? Na mimi kama mwekezaji itanisaidiaje nikikwama kwenye nini haswa ninaweza kuja CMT na mchakato wake ukoje?
Karibu sana, Dokta.
Asante sana, lakini kabla sijaenda kwenye majukumu ya baraza, ningependa kidogo tuongelee nini tunapoongelea masoko ya mitaji na dhamana ni nini, sababu tukifahamu the whole concept ya masoko ya mitaji na dhamana inakuwa rahisi kufahamu baraza majukumu yake, sababu kimsingi baraza linasimamia sekta nzima ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwa kifupi tunafahamu tunapoongelea soko, ili soko ni soko ambalo dhamana inakuwa traded. Tunapoongea dhamana hapo tunaongelea hisa, hati fungani, lakini pia kwa wale wawekezaji wa vipande ambao wanapitia hii mifuko jumuishi kama hizi collective schemes kupitia ITT au iTrust. Sasa watu hawa kila mmoja ana nafasi, anawekeza kwa nafasi mbalimbali. Yule ambao anawekeza kwenye hisa anakuwa ni sehemu ya mmiliki wa kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye masoko ya mitaji, na listed companies kama Vodacom and the like, lakini yeye anakuwa ni mmiliki, lakini pia anakuwa na faidi kwa kupatia faida ya kila mwaka katika biashara. Lakini hawa wa collective schemes nao pia wana fursa mbalimbali ambazo wanazipata. Sasa ili kushiriki kwenye soko lazima upitie mtu wa kati, rightfully umeongelea broker. Sasa ukijua mahusiano kati yao key players kwenye soko, kuanzia mamlaka, ukija kwenye soko, ukija kwenye watu wa kati, mawakala, lakini pia na hizi financial institutions, hapo chini sasa utakuta mwekezaji. Mwekezaji anaingia kwenye soko kupitia njia mbalimbali. Sasa baraza yeye anasimamia kila player kuanzia mamlaka hadi yule mwekezaji wa chini. Sasa ya mwekezaji na wakala za mwekezaji, na pale anaposhindwa kufanya wajibu wake, kwanza kabisa kunakuwa na internal mechanism za kutatua migogoro kati ya kwenye kampuni ya wakala husika. Mwekezaji anaposhindwa kupata suluhu kwenye hiyo internal mechanism, kwenye hiyo brokerage company, inabidi escalate kwenye mtu ambaye anatoa leseni kwa mawakala, ambao kimsingi kwa msingi huo anabidi aipeleke kwa mamlaka. Sasa mamlaka ndo anatoa leseni kwa mawakala. Sasa anaposhindwa kupata suluhu kwa mamlaka, basi anabidi ailete kwenye baraza ili kupata suluhu, na pale anapoona hajaridhika na maamuzi ya baraza, basi inabidi apeleke mahakama ya rufani, kwa sababu kama sema awali, ukiangalia mamlaka ya baraza ina mamlaka kamili kama Mahakama Kuu ya huko Tanzania. Kwa hayo nadhani hapo nimeeleweka.
Yes, umeeleweka vizuri, asante sana. So labda huyu mwekezaji ameshajua kwamba CMT iko pale inamsaidia kupata suluhisho hadi kwa mamlaka ya husika ya mamlaka ya masoko na mitaji. So afanyeje ili kuweza kufikia, let's say amepata, labda nianze na maswali, itafungua vizuri kwa huu mwendelezo wetu. Florence anasema, "How does the tribunal handle cases involving misconduct or fraud in securities market?" Hilo ni swali la kwanza, na sijui nisome yote matatu alafu tuendelee. Has the tribunal had any landmark cases that significantly shaped market behavior or regulation? And number three, are there plans to expand public education campaigns about tribunal roles and investors' rights? Karibu, Doctor.
Asante, ni maswali mazuri. Kimsingi kwanza kabisa cha kufahamu kwanza, baraza lina mamlaka kwenye kesi ambazo zina za haki madai, lakini zile kesi za jinai mamlaka haina mamlaka, yani baraza halina mamlaka na kesi za jinai, na inapokuja kesi za jinai basi baraza inabidi lizihamishe hizo kesi sehemu husika kwenye mahakama za jinai. Lakini kama nilivyoongelea mwanzoni, kunapokuwa na market misconduct, kwanza kabisa mtu ambaye ameathirika na market misconduct, kwanza anaanzia kwenye soko, kama inaanzia kwenye, kama ni kwa mfano kwenye upande wa listed company, anaanzia kwenye soko. Anapoa hajaridhika na maamuzi ya soko, basi ana escalate kwenye mamlaka. Anapokuwa hajaridhika na maamuzi ya mamlaka, basi analeta kwenye baraza. Then baraza itasikiza shauri husika na itatoa maamuzi yake, ambapo maamuzi yake siku kwa siku itakuwa inaweza kaa appealed kwenye court of appeal lakini akipeka appeal basi kule aende kuangalia matter kwenye upande wa ushahidi, basi aenda kuangalia kwenye passage ya procedure. Lakini ukija kwenye swala la pili, baraza bado jipya na kimsingi operations zetu tumeanza Septemba 2023, na moja ya majukumu ambayo tunatekeleza sasa hivi kulingana na mpango mkakati wa baraza ni kutoa elimu kwa wadau wote na umma kwa ujumla, ili wadau wote wafahamu na baraza litatoa mchango gani kwenye sekta husika. Sasa kwa sasa hivi tumetumia njia mbalimbali ikiwa pamoja kukaa na wadau kupitia session mbalimbali ambapo tumekuwa tukialika different players wa soko na tumekaa nao na natumaini tumekaa na sekta nani wadau wote, lakini pia tumekuwa tukihudhuria mikutano ya kitaaluma kama ya TLS, lakini pia tumekuwa on a weekly basis tukitoa elimu mbalimbali kwenye channel zetu za social media ili watu watufahamu zaidi na zaidi, na tunazidi kuendelea kufanya campaigns mbalimbali ili kutoa elimu kwa umma, lakini pia wadau watufahamu. Sasa kutokana na upya wa baraza, so far we have received one case na hiyo kesi tayari imeshaamuliwa, lakini kitu ambacho watu inabidi tufahamu, baraza basically linatoa specialized forum ambayo mwekezaji au any player anakuwa na haki kwamba anapopeleka matter kwenye baraza, basi anakutana na watu ambao wanauelewa wa masoko ya mitaji na dhamana, lakini pale at apex ya council amekaa jaji ya mahakama kuu ili kuipa hadhi ya baraza ya mamlaka ya mahakama kuu. Lakini pia ukiangalia time frame ya shauri kwenye baraza from the point of initiation ya notice ya appeal hadi maamuzi yanapotolewa ni kesi ambayo inabidi ichukue ndani ya miezi 4, tofauti na normal court procedures ambazo mara nyingi zina run from 2 years to 3 years. Kwa hiyo unakuta sasa baraza, mwekezaji akiwa ana changamoto yake anakuwa na hakika kwanza jambo lake litashughulikiwa ndani ya muda, lakini pia inashughulikiwa na watu ambao wanaoelewa na ufahamu wa sheria, lakini pia wanaofahamu pia kwenye sekta husika masoko na dhamana. Asante.
Asante sana. Mimi kabla sijaendelea na maswali, I'm curious. Kwa sababu hapa umejibu kwamba kuna kesi ambazo zinaenda mahakamani, zile kesi zinazohusika na mambo ya mahakama, lakini nyinyi mnahusika na zile kesi za baraza haswa. Sasa natamani kujua ni vitu gani ambavyo au misconduct gani ambazo nyinyi mnaweza mkazisolve ndani ya baraza na mkiona kwamba zimeshindikana, basi ndo mtazipeleka mbele zaidi. Karibu.
Asante. Asante. Ukiangalia sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura 69, ile sheria imeipa baraza mamlaka kamili ya kusikiliza jambo lolote ambalo linahusiana na utekelezaji wa ile sheria. Na tunapoongelea jambo lolote ambalo linahusiana na utekelezaji wa ile sheria, tunaongelea kitu chochote ambacho kipo kwenye sekta ya masoko ya mitaji na dhamana, ukianzia tafsiri ya sheria ambayo nimeitaja, lakini pia ukienda pia conduct kati ya broker na mwekezaji au conduct yoyote kati ya mamlaka na soko au conduct yoyote kati ya watoaji leseni kati ya mamlaka na listed companies au watu wakati wa soko au pale kunapokuwa mtu wa kati au wakala leseni yake imefutwa au pale kampuni ikinyimwa leseni ya kuorodheshwa kwenye soko au pale financial institution au broker anaponyimwa leseni ya ku, ya, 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 ya leseni, let's say, ya kuwa na bond kuwa listed kwenye soko. Haya yote yako ni mamlaka kwenye mamlaka ya baraza. Kwa kimsingi baraza imepewa full mandate when it comes to utekelezaji wa hii sheria ya masoko mitaji na usimamizi wake. Lakini pale sasa mtu anapokuwa hajaridhika na maamuzi ya baraza, ndo anaweza akapeleka aka escalate jambo lake kwenye Court of Appeal, ambao ni utaratibu wa kawaida kuja kwenye upande wa mahakama, sababu kwa Tanzania the Court of Appeal ndo Supreme Court kwa Tanzania.
Asante sana, asante sana kwa hiyo clarification.
Asante.
Kiukweli leo nilibidi nimtafute legal person aje kufanya hii webinar. I'm out of questions but nashukuru kwamba wadau wanatoa. Emmanuel Lewis anasema watu wa diaspora tunapitia changamoto katika app ya UTT, hatuna uwezo wa kuaccess tukiwa nje ya nchi. Wanatuambia mpaka turudi Tanzania na lazima uwe na namba ya Tanzania. Tunaomba msaada wa kutufikishia ujumbe. Sio lazima kuwa na namba ya Tanzania, wanaweza kutumia hata email zetu ili tuweze kuaccess app ya UTT. Asante sana. Mi naomba niongezee hapo. So to UTT, I think kuna some of sitotaja mifuko lakini kuna mifuko mingine pia watu wa diaspora either wanaweza wakafungua account wakawa wanaweza kudeposit, but when it comes to anataka sasa ku repurchase, ku withdraw ile fedha yake anashindwa kwa sababu ya namba ya simu. Dr. Kolikoli, hili unatusaidiaje kama Watanzania ambao wako nje ya nchi waweze pia kuendelea kunufaika na kuweza kuendelea kuchangia uchumi wa Tanzania? Karibu.
Samahani, hapo mwishoni kama network imekatakata, unaweza ukarudia swali lako?
Aha, nilikuwa naongezea tu juu ya ile swali la mtu amemention UTT wanashindwa ku diasporas. Ngoja nilisome tena alafu niunganishe. Anasema watu wa diaspora tunapitia ili ulilisikia, right?
Ah, Swali nimelisikia, yaani hiyo ya IT nimeisikia, sema mwishoni ndo sijakusikia maka ulikatika.
Aha, Pointi yangu ya mwisho nilikuwa nimeongezea tu kwamba sio tu UTT actually, nina experience ya mifuko michache pia ambayo diaspora wanashindwa ku access. Wanaweza wakawa na access ya kudeposit, yani kwamba kuweka pesa kwenye akaunti zao, lakini kipindi cha kutoa wanashindwa, au pia wanashindwa kuverify kuverify ile akaunti yao. Kwa hiyo akaunti inakuwa kama haijakamilika. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza tu kuweka pesa lakini hawezi kutoa. Kwa hiyo inasababisha mtu somehow asiwe na uhakika exactly kama pesa yangu iko salama au vipi. Sasa ndo nikawa nakuuliza unaweza kutusaidiaje wewe kama registrar kuweza kusort hii issue ya namba ya simu na vitu kama hivyo ili watu waweze kuendelea kuchangia katika uchumi wa Tanzania. Asante, karibu.
Asante, nimekufahamu. Unajua fund manager jukumu lake la kwanza kimsingi ukiangalia ni ku protect interest za investor. Sasa anaposhindwa kufanya jukumu hilo, investor ana haki ya kukaa naye na kuangalia appropriate measures za kuchukua, na pale wanaposhindwa kufikiana kulingana na makubaliano ambayo wameingia, basi anaweza akali escalate kwenye mamlaka ya masoko na dhamana. Anaposhindwa kupata suluhu kwenye mamlaka, anaruhusiwa kuja kwenye baraza. Ni kweli tena tunashukuru sana diaspora sababu mwamko umekuwa ni mkubwa sana wao kushiriki kwenye masoko yetu, na tunajua umuhimu mkubwa sana wa kuwa na interface hizi za kidigitali ili kuwasaidia mwekezaji popote pale alipo aweze kufanya uwekezaji wake bila bughudha yoyote. Na hata sisi baraza pia tumeona hili na pia tumeanza kutengeneza mfumo wa usimamizi wa kesi ili mtu pale pale kokote alipo aweze Kulodge malalamiko yake kwenye mfumo wa baraza, lakini pia tuwe na virtual hearings kwa mtu akiwa Marekani, basi kule kule alipo anaweza akahudhuria shauri lake. Lakini kimsingi kama nilivyosema awali, fund managers wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha wana protect interest za mwekezaji ili mwekezaji azidi aendelee kuwa na confidence ya kuwekeza kwenye masoko yetu, na ukiangalia masoko yetu kila siku yanazidi kukua, na kwenye jukumu hilo pale anaposhindwa kutimiza hilo jukumu kulingana na makubaliano aliyoingia, basi anaweza escalate kwenye mamlaka, na akishindwa kupata suluhu kwenye mamlaka, basi alilete kwenye baraza. Nisingependa kuongea sana kuhusiana na ETT sababu naamini ETT pia wana msemaji wao, lakini ukija kwenye upande wa kutafuta haki yako, nadhani nimetoa suluhu ambayo is very workable na tunakaribisha sana.
Asante sana. Since wewe uko pale kama nyinyi mko kama pale baraza la suluhisho na umeongelea kuhusu ku protect interest ya mwekezaji na kuongeza pia confidence. Niliuliza hili swali mwanzoni kabisa. Moja ya changamoto kubwa sana ambao wawekezaji wanapata ni customer care, ile kuweza kuhakikisha kwamba mteja amepata changamoto either kupata ku access labda mfano labda ku access app yake au labda alisahau CDS account yake au changamoto yoyote ile relating to mawasiliano kati ya broker na mteja au investor, unakuta kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo. Sasa mimi am curious, je, mmewahi kukaa chini? Najua baraza bado ni jipya. Je, mmewahi kukaa chini na mabroka, kukaa chini labda mkaongea kuhusu masuala ya investors relation na vipi, au kama wao wameona changamoto yoyote, na nyinyi kama baraza mnatusaidiaje sisi sasa kama investor? I'm just curious kama mmewahi kufanya hizo initiatives, na kwa sababu hii ni changamoto kubwa kubwa mno, Dr. Kolikoli, na kama tunaongelea investors confidence, I think kuna level ya confidence some of the investors imepungua kwa sababu tu hawapati huduma sahihi kwa wakati sahihi, na unajikuta kwamba watu wamefungua CDS account, they are not active, maybe dormant. Nafahamu kwamba according to recent data wawekezaji 700,000 wamefikia, namba bado ni ndogo, lakini kwa kadri sisi makampuni na watu mbalimbali ambao wanaendelea kutoa hii elimu, unakuta kwamba wawekezaji wanazidi. Sasa unakuta mtu sasa anafikia the first step, anaanza kuwekeza, anafungua account and then anashindwa kuendelea labda kuendelea kuwekeza sababu mbalimbali. So I'm curious, how can you help us? Na hii ndo changamoto kubwa sana. Asante.
Asante, ni jambo zuri ambalo umeraise. Labda niseme kitu kimoja, wakati tunafanya engagements na wadau mbalimbali, especially the financial institutions, one thing ambao tuliwaambia, we shall walk the journey with every player in the market, sababu ukisema ukiwalk the journey itakusaidia kulifahamu soko vizuri na mazingira ya uwekezaji. Binafsi nimekuwa very active kwenye kuwekeza kwenye different platforms kupitia hisa, kupitia hatifungani, lakini pia kupitia vipande, na changamoto kama baraza tumeziona, na baraza kwa nafasi yake ina nafasi kubwa sana ya kutoa maoni ili kama sera iweze kuangaliwa na kuangalia namna gani ya kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kuendelea kujenga ile confidence ambayo watu wanao kwenye soko letu izidi kukua, sababu tunaamini uweke misingi nyumba imara ya kuzima moto kabla moto hujatokea.
Very true.
Ni kweli changamoto zipo, changamoto zipo, na sika nafasi ya baraza pia na jukumu kubwa sana la kuzi air out, lakini pia kufuata procedure ambazo zipo kwa nafasi yetu kwa kuziwasilisha sehemu husika ili iweze kufanyiwa kazi. Lakini jambo la msingi sana kama mwekezaji, lakini every player in the market lazima alifahamu Kwanza kabisa kujua haki zake, sababu pale unapojua haki zako, basi unajua upate recourse gani ili upate haki yako, sababu naamini unapojua masuala ya fedha inakusaidia kufanya informed decision, lakini pia unapojua haki yako pale unapotokea hujaridhika na mwenendo wa broker wako au mwenendo wote wa kampuni ambayo umewekeza au kwenye sekta yote, sehemu yote kwenye masoko ya mitaji, basi unajua ufuate taratibu gani ili upate haki yako. Sasa pale kama ulikuwa unataka kuwekeza milioni 100, basi utakuwa na nguvu zaidi ya kuwekeza zaidi ya pale, sababu unajua chochote kitakachotokea basi utafidiwa inavyotakiwa. Kwa kuna haja mkubwa sana kuendelea kufahamu haki yako, sio tu kuna upande uwekeze wapi, lakini upande wa pili kwamba inapotokea jambo lolote basi ufuate procedure gani ili upate haki yako.
Asante sana.
Over to you.
Asante sana. So speaking of procedures, nimepata changamoto na broker. Where should I go nikiona broker anisaidii? Mchakato ukoje? Karibu.
Asante. Sasa ukija kwenye upande wa procedure za kulifikia baraza, kuna instance kama mbili tatu. Kuna instance ambayo mwekezaji anabidi aanzie kwenye soko, sababu kama tunafahamu soko ni first line of regulator, fund regulator ambao anamsaidia mamlaka kwenye kuregulate listed companies pale na watu ambao wanahusika kwenye soko. Anaposhindwa kufikiana au kufanya suluhu kwenye soko, basi anabidi escalate kwenye mamlaka. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanaanza moja kwa moja kwa mamlaka. Kwa mfano, ma fund manager, mtu anaposhindwa kufikiana au kukubaliana na fund manager kama UDT au iTrust, basi analipeka moja kwa moja kwenye mamlaka, na pale anaposhindwa kumalizana na mamlaka, sasa kulifikia baraza. Kimsingi baraza lina kanuni, zile kanuni zimetoa utaratibu wa kuwasilisha lalamiko lako mbele ya baraza, ambalo sasa ukiangalia jambo la kwanza kufanya, kuna notisi ya kusudio. Hiyo notisi ya kusudio inabidi wasilishwe ndani ya siku 7 baada ya tarehe ya kupokea maamuzi ya mamlaka. Ile tarehe ambayo unapokea barua yako, tarehe ya barua, unapewa siku 7 ya kuwasilisha kusudio lako la kukata rufaa kwa baraza. Ukishawasilisha hiyo notisi ya kusudio, unakuwa na siku 30 za kuwasilisha hati yako. Hiyo ni statement yako, na unakuwa na siku 30. Sasa unapokuwa umewasilisha hiyo statement yako ndani ya siku 30, msajili anatakiwa aipitie nyaraka yako, aiendorse. Akisha endorse anabidi aisave upande wa pili ambao unamlalamikia. Akishamsave upande wa pili, upande wa pili anakuwa na siku 14 za kuwasilisha majibu ya hati. Sasa ile majibu ya hati akiwasilisha ndani ya siku 14, msajili anabidi sasa akipokea ndani ya atoe notisi ya siku 14 kuwajulisha pande zile mbili lini waje kuapia mbele ya baraza. Sasa wakiapia mbele ya baraza, on the date of the last appearance, baraza linakuwa na siku 45 za kutoa maamuzi yake. Sasa kwa haraka haraka ukiangalia hiyo procedure tunaona kabisa ni dhahiri baraza inakaa miezi 3 hadi 4 ya kutoa maamuzi yake, tangia kupokea shauri hadi mwisho. Lakini kwa haraka haraka hiyo ndio procedure, na kimsingi na kufahamu pia baraza kama ilivyokuwa mabaraza mengine, lakini hata mahakama kunakuwa na charge pale unapopeleka wasilisho lako la notisi, lakini pia unapopeleka hati yako, na pale pia unapotaka kumove kuomba kitu kingine, kwa mfano kuongeza taarifa kwenye hati yako, pia kunakuwa na fees yake. Lakini pia pale inapotokea upande wa pili unaposhindwa kuja kwenye date of hearing, Na baraza likataa likaendelea kusikiliza kwa upande mmoja ambao tunaita ex parte hearing, basi upande wa pili ana haki ya kupinga maamuzi ya ex parte hearing, lakini pia kuna fees za kulipa. Naomba kwanza niishie hapo, tuendelee kwa maswali mengine nitafafanua vizuri huko mbeleni.
Okay, naona hakuna maswali mengi wawekezaji, naona imekaa kisheria, wanaogopa kuuliza au hawajui, I'm not sure. Wawekezaji, naomba tuulize maswali. Ila sasa speaking of gharama ambazo umezitaja, je, unaweza kutusaidia roughly kwa mtu mara ya kwanza anakuja kuleta sasa hiyo hatia kwamba kuna moja mbili tatu, gharama gani specific amount ambazo anaweza akazitarajia au atazincur?
Asante. Labda pia niseme kitu kingine kabla sijafika hapo. Mtu ambaye amewasilisha lalamiko lake kwenye baraza, baraza linamruhusu mtu ku appear in person. Yaani kuna wale ambao wanaweza kaja kwenye baraza bila kutumia wakili au kutumia wakala wake, mtu wakati wa soko, au kumtumia mshauri wa kodi, anaweza kaja mwenyewe in person. Lakini kama anataka kuwa na mwakilishi, basi kanuni zinaruhusu huyo mtu akawakilishwa na wakili wake au akawakilishwa na mshauri wa kodi, akawakilishwa na market intermediary, akawakilishwa na approved accountant. Kwa hiyo sasa ukiangalia wigo ambao watu ambao wanaweza kuappear kwenye mahakama wenye locus, sio yeye peke yake, lakini baraza limefungua wigo likitambua kwamba ni sehemu ambayo inahitaji expertise mbalimbali, sababu kama unafahamu hawa watu ndio wanasaidia kuimove baraza, lakini pia kusaidia baraza kutoa maamuzi ambao yanamsaidia mtu kupata haki yake. Sasa ukija kwenye swala ambalo umeuliza la gharama, ukiangalia kwa haraka haraka gharama za baraza ziko far or less the same kama gharama za mabaraza mengine, lakini pia hata mahakamani. Pale mtu anapotaka kulodge notice of appeal gharama yake ni 50,000, lakini mtu anapotaka kulodge ile statement hati ya appeal gharama yake ni 200,000. Lakini upande wa pili inapolodge majibu ya hati gharama yake ni 50,000. Lakini pia mtu anapotaka kuongeza taarifa za ziada kwenye hati yake gharama yake ni 100,000. Pale mtu anapotaka kufanya application ya execution of decree or order gharama yake ni 30,000. Mtu anapotaka kufile extension of time to appeal, kwa mfano kama mtu alishindwa kufile ndani ya siku 7, anataka kufanya kuomba extension au ndani ya siku 30 alishindwa, anataka kuomba extension, basi gharama yake ni 50,000. Lakini pia kuna wale watu ambao wanataka kufanya peruzo ya kesi, gharama yake ni 40,000. Lakini mtu pale anapoona kuna jambo kwenye baraza ambalo linamgusa moja kwa moja, anataka kuwa joined kwenye proceedings, gharama yake ni 200,000. Lakini pale kunapokuwa na application ya kuamend au kurekebisha hati yake ya rufani, basi gharama yake ni 100,000. Lakini pale mlalamikaji anapotaka kuondoa shauri lake mbele ya baraza, gharama yake ni milioni 3. Lakini pale baraza linapokuwa limetoa maamuzi ya upande mmoja, yani ex parte hearing, na upande wa pili inataka kupinga maamuzi ya ex parte hearing, basi gharama yake ni 1,500,000. Pale mtu anapotaka kuendelea kama anakuwa join tena kama party kwenye proceedings, gharama yake 200,000. Lakini pale mtu anapotaka kuwa served ya service of judgment and proceedings, gharama yake 50,000. Ukiangalia hizi gharama utagundua kwamba kuna gharama kubwa ya milioni 3 kwenye upande kwenye kusema ya kuondoa appeal mbele ya baraza, lakini pia kuna upande wa ex parte decision gharama 1.5. Kwa haraka haraka tunasema kwamba hizi gharama utasema ni kubwa, lakini inaonekana umuhimu wa biashara ambayo inafanyika. Mimi nikisema kwa haraka nisema milioni 3 inakuja kwa sababu ili watu kuheshimu mamlaka ya baraza na kutokuleta kitu ambacho ni kuto kupoteza muda baraza. Lakini pia upande wa pili kulipa 1.5 ni watu kwa compel kwa pia mbele ya baraza pale wanapoitwa, especially upande wa pili respondent kwenye baraza. Asante.
Wow. Asante sana kwa clarity nzuri kuhusu charges and that charges, na hicho ndo kitu muhimu sana ambacho mwekezaji angependa kukifahamu, na nafikiri kwa maoni yangu naona they are very fair kadri ulivyoielezea. Hongereni sana pia nimependa the fact kwamba mmeweza kushirikisha expertise mbalimbali katika kuwakilisha malalamiko aidha ni mahakamani. Umetaja kuna mshauri wa kodi, accountant, watu mbalimbali umewataja. I think hiyo inaweza inampa mtu room kubwa kuweza kufanya kazi na hao watu ambao mmewainisha. So hongereni sana kwa hilo, na kabla sijaenda kwenye maswali ya wawekezaji, kuna maswali mawili hapo naona yameandikwa. Ningependa kufahamu labda unaweza kushare na sisi, umeshasema kwamba kuna mgogoro mmoja ambao umeweza kusort na yameshapata majibu. Je, unaweza kushare na sisi ili tuweze kupata picha au baraza linavyofanya kazi? Asante.
Asante. La kijibu hili itakuwa pia ni pamoja na swali ambalo nimeona hapa ambalo nasema how baraza lina ensure impartiality na transparency in its ruling. Sawa.
Yes.
Ukiangalia session ya baraza kabla kikao hakijafanyika cha baraza, kikao cha kimadai, kila mtu anabidi a declare conflict of interest kwenye matter ambayo inakuwa brought before the tribunal, na kila mmoja anabidi, kama hakuna conflict of interest, kila mmoja anabidi aseme hakuna conflict of interest au kama kuna conflict of interest. Kama kuna conflict of interest kwa mjumbe yeyote wa baraza, kwa mjumbe husika atadeclare na atabidi a step aside, sababu kulingana na baraza kuna wajumbe wanne na mwenyekiti ni watano na quorum ni watatu plus wajumbe plus mwenyekiti wanakuwa ni watatu, hiyo ndio quorum. Sasa hapo kabisa utaona kabisa kwamba baraza linakuwa impartial kwenye any matter ambayo inakuwa brought before it. Lakini sasa kuna upande wa pili wa transparency, the general norm is, na ipo reflected kwenye kanuni za baraza kwamba the proceedings za baraza ziko open to the public, open to the public unless parties wameomba isiwe public. Na maombi hayo pia kabla hajaridhiwa na baraza, baraza itachuja kuangalia kama yanakidhi vigezo ya kutokuwa public. Lakini the general practice is kwamba the tribunal proceedings from initial point to end they are open to the public. Lakini kwenda further na hili masuala ya impartiality na transparency, tunajenga mfumo wa usimamizi wa kesi, na mfumo huu basically ni kuishi na kuimprove impartiality na transparency ya procedures za baraza, sababu tunaamini kwamba hata ukiangalia mfumo wa mahakama umesaidia sana pia kuondoa mikono ya katikati uko na mfumo, na sasa hivi kwa taarifa tu, mfumo wetu uko kwenye hatua za mwisho ili uanze kutumika na umma. Sasa hivi tunafanya integration na mifumo mbalimbali ili baadaye uweze kwenda live. Sasa hilo tu la digital platform utaona ni dhahiri kwamba tunaishi yale maono ambayo yapo kwenye Vision 2050, ambapo Vision 2050 inataka kila taasisi zetu hizi zibadilike na zihame kwenye uendeshaji wa biashara business as usual na kufanya mageuzi ambayo yatakuwa na tija kuwezesha Tanzania kufikia malengo ambayo yapo kwenye dira ya 2050. Na sisi kama baraza tunatambua umuhimu Wa kufanya digital transformation ili kurahisisha biashara na kuongeza ufanisi kwenye utendaji kazi wetu, sababu tunaamini ufanisi kwenye utendaji kazi wetu utaongeza imani ya wawekezaji kwenye soko, sababu anajua kwamba akija kwenye baraza the whole procedure is fast, effective and fair. Asante, over
Thank you sana.
to you.
Asante sana Dr. Kolikoli for amazing answers. Wawekezaji asanteni sana kwa maswali mazuri. Tumebakisha dakika chache sana, maswali matatu maalum ambayo naomba nikupe ya mwisho about the future outlook ya tribunal. Mnaona wapi nafasi ya tribunal katika kukuza imani ya wananchi au wawekezaji kuwekeza zaidi kwenye masoko ya mitaji?
Asante.
Yes.
Sisi kama baraza kwa tunaamini baraza lina nafasi kubwa sana ya kuendeleza kukuza hii sekta. Lately tumeona kwamba kumekuwa na mwamko kubwa sana ya watu kuwekeza kwenye hisa, hati fungani, lakini ya vipande. Na ukiangalia hizi hati fungani hivi karibuni nyingi zimekuwa na oversubscription, ndio uone kwamba sekta inakuwa na watu wanazidi kuwa na imani. Lakini sasa unapokuwa na baraza ambalo linafahamika liko independent kama sisi tulivyo, lakini watu wakifahamu kama mifumo yake imesimama imara na wakifahamu kwamba baraza lipo kweli independent, basi mwekezaji anakuwa na imani zaidi. Kama sasa alikuwa na imani ya kuwekeza milioni 100, kama akifahamu vizuri anakuwa na imani ya kuwekeza milioni 200. Yaani anakuwa na imani zaidi ya kufanya informed decision kwenye uwekezaji wake. Sasa kwa upande wa baraza sisi ni fursa, ni fursa ya kwenda na hiyo space ya kutoa elimu kwa umma juu ya uwepo wetu, lakini pia ni fursa ya kuzidi kujipanga. Naposema kujipanga ni kuboresha mifumo yetu, mifumo ya usimamizi wa haki madai kwenye sekta hii. Tukiongelea usimamizi wa haki madai, mifumo yetu, tunaongelea hizi digital transformations, lakini pia kutumia space, the digital platform kuwafikia wananchi kuanzia wa chini, sababu mwekezaji kuna wale wa chini hadi wa juu, lakini wote wafahamu relevance yako na jinsi gani watakusaidia. Lakini sio mwekezaji tu, hata hizi financial institutions na market intermediaries pamoja na soko na mamlaka wajue nafasi yako, lakini pia wajue utasaidia vipi pale unapotokea migogoro. Hapo tuna kabisa kwamba baraza lina nafasi kubwa sana ya kuendelea kukuza hii sekta na pia kusaidia kufikia malengo ambayo yapo yamekuwa aligned kwenye dira 2050.
Wow.
Asante.
Asante sana Dr. Kolikoli. Swali la mwisho, maanake kuna lingine hapa nilikuwa nalo, naona umeshalijibu ndani yake kwenye hilo swali la mwanzo. Una ushauri gani kwa wawekezaji wapya ili kuepuka kuingia kwenye migogoro isiyo ya lazima inayoweza kufikishwa CMT?
Kwanza kabisa sekta yote inavyokuwa migogoro haiepukiki, sababu wanadamu wote hatuwezi tukawa tunafikiria the same. Hata ndugu aliozaliwa tumbo moja hawezi akawa anafikiria the same, hata mapacha. Lakini jambo la msingi la mwekezaji yoyote ni kwanza kuwa na elimu ya fedha. Elimu ya fedha itamsaidia kufahamu awekeze wapi na kuachana na uwekezaji wa mkumbo. Yaani uwekezaji wa mkumbo pale unapoona Kolikoli amewekeza kwenye sehemu fulani, unaona kuwekeza. Lakini ukiwa na elimu ya fedha inakusaidia kufanya informed decision ya wapi kuwekeza na kuangalia sehemu gani nyingine ipi kuwekeza.
Lakini pia ni vyema pia mwekezaji kufahamu haki zake na haki pia na wajibu wake, sababu haki na wajibu vinaendana. Mwekezaji anapojua haki yake na wajibu wake, basi mi naamini anakuwa in a better position hata uwekezaji wake kuwa imara zaidi. Lakini kwa wawekezaji wapya, mi na encourage sana wawekeze, sababu sekta yetu hii ni sekta ambayo inakuwa, inazidi kukua na fursa bado ziko nyingi sana na bidhaa zinazidi kuongezeka, na pale inapotokea migogoro, baraza lipo tayari kuwasaidia pata haki zao pale ambapo zipo. Kwa wasiogope kabisa kuwekeza, baraza lipo kwa ajili yao.
Asante sana Dr. Kolikoli kwa majibu mazuri. Jamani, mmesikia, tuwekeze katika elimu ya fedha. Leo nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Dr. nimesahau jina lake, lakini ni naibu ni gavana wa naibu gavana wa BOT nafikiri huko nyuma, alikuwa anaelezea umuhimu wa kuwekeza katika knowledge. Kuna watu wanajiona wao ni maskini. Umaskini sio ukosefu wa pesa. Umaskini ni ukosefu wa information, knowledge. Kwa mfano kujua haki zako, haki zako halisi katika eneo la uwekezaji ni zipi. Hizo zote ni taarifa. Wekeza katika kusoma, wekeza, ingia kwenye website ya CMSA, jifunze nini wanasema kuhusu sheria zilizopo. Ingia kwenye YouTube, sikiliza. Hii tutaenda kuweka YouTube kwa wale ambao hawatokuwa maybe hawakuweza kushiriki, tutaiweka YouTube. Kwa wekeza katika elimu, aidha kwa bure au vyovyote vile ambavyo itapasa kuweka pesa yako, pia huo ni uwekezaji. Kwa hiyo mimi nisisitize kama Dr. Kolikoli alivyosema, ni muhimu sana kupata taarifa na kujua haki zako za msingi kama mwekezaji. Basi na naona leo tumemaliza on time kabisa, bado dakika 8. Basi nichukue wakati huu kukushukuru sana Dr. Kolikoli kwa muda wako mzuri na kushare na sisi na zaidi ya yote kutupa elimu kuhusu baraza, kazi zake na sisi wawekezaji tuna haki gani. Kwa hiyo labda kwa kama una neno la mwisho kabisa kwa mwekezaji ambaye labda ndo ameingia sasa hivi, in general to like a takeaway word.
Labda niseme vitu vichache kama ulivyosema, tusiogope kuwekeza. Kuna faida kubwa sana ya kuwekeza kwenye mifuko, kwenye masoko ya mitaji na dhamana, faida kubwa sana. Na tuhame kwenye ule uwekezaji ambao tunaamini mali ni ardhi. Kuna mali nyingi kubwa sana na faida kubwa sana kwenye hii sekta ya masoko ya mitaji na dhamana, lakini ili kurealize au kuona hiyo potential, tuendelee kupata elimu ya fedha ili kuona ile fursa. Kwa hiyo mwekezaji yeyote pale anapoona kuna elimu ya fedha, na uzuri sasa hivi kuna wale certified financial educators, na naona mimi naudhia sana, kuna webinar mbalimbali hata kuna Instagram pages wanakuwa na share links, watu wa take trouble kujifunza na kufahamu, na asiogope kuwekeza, sababu uzuri serikali kila siku inaboresha mifumo, na moja ya 4Rs za Mheshimiwa Rais za kufanya reforms na restructuring ni pamoja na kuwa na baraza hili, sababu ukiangalia baraza hili limeanza kufanya kazi kipindi cha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tukiamini kwamba sekta hii is the way to go kwa wawekezaji mbalimbali kuanzia wa chini hadi wa juu. Kwa hiyo watu wasiogope kuwekeza, haki zao zinalindwa. Ndio maana wapo baraza, na sababu baraza sisi ni rafiki wa soko and we We have promised to walk the journey with all investors, all players in the market ili kulifahamu vizuri soko letu. Sisi tupo neutral, tupo impartial na tunatoa maamuzi ambayo yako timely na fair. Kwa watu wasiogope kuwekeza, sisi tupo tayari kuwasaidia pale kupata haki zao. Lakini pia kama kuna jambo lolote wanahitaji ufahamu, kutufahamu zaidi, tunakaribisha sana ofisini kwetu pale Hazina Ndogo, Posta, mtaa Madaraka, kuna jengo la subsidiary, sub treasury Hazina Ndogo, lakini pia watembelee kwenye social channel zetu. Tupo kila sehemu kwenye social channel, kuanzia LinkedIn, Instagram, Twitter hadi TikTok. Mwekezaji yote atatupata. Haya yote ni kwa ajili kuwafikia, lakini pia watujue vizuri. Kwa mtu asione changamoto yoyote ya haki yake, si tupo. Na mimi binafsi nipo tayari wakati wote kupokea simu na kutoa maelezo yote ambayo yako ili kuwasaidia wawekezaji kwenye sekta hii. Haya yote tunajaribu kuongeza confidence kwenye sekta yetu, tukiamini kwamba ni sekta ambayo itatusaidia sana kufikia malengo ambayo yapo kwenye Dira 2050. Asante.
Asante sana. Je, wewe mwekezaji unaionaje dira ya 2050? Je, unachukua initiative gani wewe kama Mtanzania au mwekezaji au mfanyabiashara kwa nafasi yako kwenye hii dira ya taifa? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kwa yule ambaye anataka kuendelea kuwekeza katika maarifa, lakini akitoka hapo aweze kuhakikisha kwamba present life financial life yake present, lakini pia hata ya baadaye iko well managed and uwe well prepared for yourself, lakini kwa ajili ya watoto wako hata vitukuu. Niwakaribishe kwenye pre-retirement, lakini msisahau pia kwa kwamba tunawafundisha pia watoto. Mlete mtoto wako darasa la saba kuanzia tarehe 22 mpaka 30 tutakuwepo pale DSE Exchange Tower pale Morocco Square zamani kwa inaitwa. Kwa hiyo karibuni pale, lakini zaidi ya yote mkitaka more information pale ulipopata hii link unaweza kureply na ukataka more information about hizo program. Lakini zaidi ya yote tuna community ambayo tunakaa tuna discuss mambo yote kuhusu uwekezaji, kuhusu nini kinachoendelea. Ukikwama chochote, sometimes unaweza ukampa lawama broker, kumbe ni kitu kidogo tu cha uelewa, kuna mtu mwingine anaelewa. So ukiwa kwenye community, na labda nisisitize, ukitaka kufanikiwa katika eneo la fedha, kaa karibu na watu wanaoongea na mambo ya fedha na uwekezaji, na ndo community yetu inafanya ya Personal Finance Hub community. Kwa kama unataka kujiunga nasi, karibu sana, njoo kwenye WhatsApp pale ulipoona hii link and then sisi tutakuhudumia. Asanteni sana, until next Wednesday tutakuwa na another webinar. Kwa hiyo usiendelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram, na zaidi ya yote unaweza ukatu angalia kwenye website yetu ya Personal Finance Hub. Karibu sana, niwatakie jioni njema. Asante.